Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro.
Asante sana. Mambo vipi?
Fresh kabisa bwana, ushindi wa jioni bwana. Nini kimebadilika kwa Yanga kutoka kuscore 5G mpaka tunaona mpaka kwenye ushindi wa goli moja na kuruhusu draw draw?
Kwanza hata ukiangalia mpira wenyewe ukifuata hasa ule muda uliochezwa mpira ni muda mchache sana. Yaani kwenye dakika 90 unaweza kukuta mpira umechezwa dakika 60 au dakika 58 kwa sababu wanalala lala ovyo, yani timu watu wanalala lala tu. Mwisho wa siku ndo nakubali kwamba hawa sio Dodoma Jiji, hawa ni Dodoma Wine. Dodoma Wine wamelewa na pombe ndio maana wanalala ovyo. Mwisho tena kocha anawapongeza wachezaji kwa kuweza kulala. Baadaye Yanga wanapata goli, mtu analala, yeye analalamika kwamba kwa nini wachezaji wa Yanga nao wanachelewesha muda. Ukiwa umeanza wewe, wakati wao ndo wameanza wenyewe. Kwa hiyo muda uliochezwa wa mpira ni muda mchache sana. Yaani ukifuatilia badala ya kuchezwa dakika 90, mpira utakuwa umechezwa kwenye dakika 58 hadi 60. Yeah.
Tumeona vile ambavyo Mudathir anaendelea kuonyesha ufalme wake katika uwanja huu. Comment yako ni ipi kwa Mudathir?
Yeye ndo mwenye uwanja wake na sio leo wala jana. Unajua Mudathir alitokea kwenye uwanja huu, amekulia hapa. Kwa hiyo anaufahamu kwamba wakibana hivi wafanye hivi. Basi. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo Mudathir yeye anavielewa na anaweza jinsi gani ya kufanya, anajua akifanya nini kinatokea nini. Basi.
Kuna wakati tuliona pale mbilinge mbilinge kitaulo bwana pale golini kinatolewa. Wewe una imani katika vitu kama hivyo? Baada ya kitaulo kutolewa tukaona kamba imeingia.
Sisi wa Afrika tunaamini ushirikina upo. Kwa hiyo kwa nini pia hata wao, hata kocha wao walikuwa wanalazimisha nenda kachukua lile taulo. Kwa hiyo pia hata na mimi naamini ushirikina upo. Kwenye ushirikina mimi naamini hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nina waganga 19. Sasa nitakosa kujua kuhusu masuala ya mataulo. Yule kaenda kafikia kitu kaweka, na issue ilikuwa sio taulo, ni kile alichoenda kukifikia pale. Kwa hiyo wale ni watoto wachawi, wachawi, uchawi umewashika na mwisho wa siku ndio hilo lililowakuta.
Kwa leo mnaadhimisha, mnaanza anniversary yenu vizuri kabisa kwa ushindi wa bao moja.
Na ndo tumeenda kukaa kileleni, na unajua unakaa kileleni kwa goli moja, alafu umelitumia kwa muda mrefu, unampa shida huyu ambaye ulikuwa naye. Inawezekana pia akalalamika labda ulitumia mkongo. Asante sana.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.